Pia tulimfadhili sisi COSTECH mwaka 2011 na mwezi uliopita tuwaomba TBC kwenda pia na yeye kumchukua kipindi na kumrekodi. Kwa hiyo baada ya kuona kipindi hiki nikaunganisha na kile cha kule Sumbawanga, sababu yule Sumbawanga naye pia anazalisha umeme maeneo ambayo TANESCO haijafika. Ila yeye hatua aliyofikia ni kwamba wanauza kwa wateja wenzake, lakini kwa bei ndogo. Sasa ilikuwa alituomba pia sasa tusaidie kuweka mazingira na TANESCO kusudi kwamba yeye anataka aendelee kuuza kwa bei ile ndogo, lakini mimi niweze kuingia TANESCO. Sasa ikawa ni kwamba TANESCO wanasema kwamba wao na taarifa za serikali, kama ukiingia huku unaingia kwa pesa ya serikali ile ile, sio kwa bei ndogo. Kwa hiyo kama COSTECH, kama tume ambayo kazi yake ni kuratibu, ndio tukachukua jukumu la kwamba sasa kutafuta, yani kuwa na policy ya kusema hao wazalishaji wadogo wadogo waruhusiwe kuwa na umeme wao wauze hata bila kuingia TANESCO. Sasa baada ya kuulizia TANESCO wakasema kwamba taratibu hizo zipo na zinawezekana. Kwa hiyo tumefikia hapo kwamba tukishamaliza ile ya Sumbawanga tunatafuta na hawa.
Kwa hiyo wewe ishu yako ilikuwa ni kuwatafutia policy ya kwenda kuuza au kuwasaidia wa produce umeme mzuri zaidi, kwa sababu wewe si ni COSTECH kwa ajili ya kupromote investment na kupromote technology inayozalishwa na Watanzania.
Mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa.
Sasa niliingiaje hilo la policy? Wewe ni policy maker.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa mfano ule wa Sumbawanga tayari tulimsaidia kumpromote, sasa ameshindwa kuingia sokoni, kwa hiyo kama tumsaidie kwenye sisi pia tunatakiwa kuishauri serikali kuhusiana na hizi sera. Sasa Mheshimiwa Rais, kwamba kwa COSTECH kwamba kabla hapo tulikuwa hatuna mwongozo wowote kuhusiana na ubunifu. Mwaka jana mwezi wa 11
Hamna mwongozo wote kuhusu wabunifu.
kabla hapo hatukuwa nao.
Kwa hiyo ukibuni chochote you are useless katika nchi ya Tanzania.
Hapana. Mheshimiwa Rais, kwamba kabla ya mwaka jana
Mwongozo unatoka wapi?
Mheshimiwa Waziri ameuzindua mwaka jana mwezi wa 11, kabla hapo hatukuwa nao. Kwa mwongozo wizara ni kusema kwenye COSTECH tumeuzindua mwezi wa 11, hasa ndio sasa tunatuongoza.
Kwa hiyo katika mwongozo wao wako huo wa wizara, hawa wanafitije?
Naam. Ya, sasa kwenye mwongozo ule ndo tuna jukumu la kuwatafuta, kuwatambua na kuwaunganisha na taasisi ambazo zinahusika kwa ajili ya kuendeleza.
Mpaka sasa ameshatambua wabunifu wangapi?
Mheshimiwa Rais, mwaka huu mwezi wa tatu tulikuwa na wabunifu 60 ambao tumeshawatambua. Sababu tulifanya pale Dodoma kwa mashindano ya kitaifa, kwamba tunaendelea kukaribia kujenga ile kanzidata. Kwa sababu baada ya mwongozo ndio tumeanza mchakato wa kuwatambua na kuwaingiza kwenye kanzidata.
Waziri wa nishati, katibu mkuu wa nishati, wewe unatushaurije sasa kuhusu hawa? Wameshafika Ikulu wanarudi hivi hivi au kutokana haya maelezo yao na changamoto zao?
Asante Mheshimiwa Rais.
Kaa tu ili ukitaka kusimama wewe mwenyewe.
Naomba nisimame. Mheshimiwa Rais, mimi wasifu na mimi kwamba wamefanya kazi nzuri, wametumia ubunifu wao vizuri. Lakini labda tuseme tu kwamba mimi binafsi kuna taarifa nimepata, nashukuru. Ni ubunifu mzuri, lakini pia unahitaji tahadhari, maanake wanaunganishia watu, kunaweza kutokea matatizo. Kwa hiyo utaalamu unahitajika, wataalamu wetu waweze kuwasaidia. Hicho cha kwanza, lakini cha pili,
Sasa wataalamu wako wamejua tangu miaka 3 hawajawasaidia, ndio maana wako hapa. Wangekuwa wameshasaidiwa wala wasingefika hapa. Wangekuwa wanaproduce umeme wao, nyaya zao zingekuwa nzuri, ziko covered, current za umeme zingekuwa zinakuwa supplied vizuri, zingekuwa regulated, transformer zingekuwepo. Amesikia miaka 3 iliyopo hajafanya lolote. Mkurugenzi wako wa TANESCO kwao ni Njombe, nina uhakika anaendaga likizo, hajafanya lolote. Mna meneja wa TANESCO kwenye mkoa, nimemsikia na wewe umemsikia hapa akizungumza kwamba hawa lazima waende EWURA, waje wanione, waende EWURA. Yeye hakuteki trouble, akaambiwa hivi vijiji vipo, kama ni kupata umeme ni mpaka fezi ya 3. Sasa hata kama wangeproduce umeme ukaleta madhara, Factor kubwa pia root cause isingekuwa watendaji wako wa TANESCO.
Mheshimiwa, nikiri tu kwamba itakuwa tu kosa limefanyika, lakini
Haya, katibu mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia, mnaambiwa hamna sera.
Mheshimiwa Rais, sera tunayo ya, kama alivyosema mkurugenzi,
Mkurugenzi amesema sera hamkuwa nayo.
haikuwepo, lakini sasa hivi tunayo, ambayo kupitia hiyo tumeanza kufanya tuseme kama maonyesho au mashindano ya ubunifu. Tumeanza mwaka huu kule Dodoma, tulifanya, ndio hiyo idadi aliyoitaja tuliipata hapo. Labda
Kwa hiyo hawa mpaka waende kwenye kushindana kwanza.
tatizo ninaloliona ni kwamba kama walivyosema wenyewe kwamba kulikuwa na utata kidogo wa kutoka kukubalika kirahisi, lakini kama wangekuwa wametoa hiyo dhana wangeweza kufika, tungewaona sisi na tungechukua hatua stahiki za kutoa taarifa kwa wizara zinazohusika. Kwa mfano wale ambao tumeshawagundua tunawapeleka sehemu ambazo wanaweza wakasaidiwa zaidi, kwa sababu sisi ni kutambua tu, Mheshimiwa Rais.
Cotec hawana branches mikoani.
Hapana, hawana.
Ninyi connection zenu na connections wilayani na vijijini kwa wavumbuzi mnazipataje?
Kwa mfano kwa haya mashindano tuliyofanya tulikuwa tunawashirikisha wakurugenzi wa halmashauri, tunawaambia watupe zile gunduzi ambazo zinaonekana katika maeneo yao, alafu wanatuunganisha nao.
Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe hajaleta chochote kuhusu hawa tangu walivyoanza kuhangaika mwaka 80.
Hatujapata Mheshimiwa.
Haya, Rioba, dokta, wewe ndio msimamizi wa TBC, inawezekana umeshapata challenge nyingi kupitia vijana wako. Hebu tueleze the reality kuhusu hawa watu na wagunduzi wengine duniani, hasa walioko Tanzania, ambapo kipindi chako cha Hadubini kimekuwa kikifanya kazi hiyo za kuwatafuta watu ambao kwanza nawapongeza kweli, kwa sababu it's really you touch, mna touch wale watu ambao walikuwa hawaonekani.
Na kushukuru sana Hadubini.
Sasa hebu eleza hii, what is the problem, tutatue wapi
Sawa, Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana sana. Moja kwa sababu sio mara ya kwanza umetushirikisha katika jambo kama hili, umesha tueleza kuridhishwa kwako na kazi nyingi tunazofanya hasa kwenye Hadubini. Sisi falsafa ya Hadubini, Mheshimiwa Rais, ni kwamba ukiangalia taarifa za habari mara nyingi ni ile kutafuta nini kimeharibika, kitu gani kimekwenda vibaya, lakini sisi kama TBC tunaamini kwamba hapana, tuna haja ya kutafuta pamoja na kuangalia changamoto, tutafute ni vitu gani tunavyo kama Waafrika huku huku nyumbani ambao tunaweza tukatumia uwezo wetu wenyewe tukatatua matatizo yetu wenyewe pale pale tulipo. Na ndio maana hii habari ambayo alileta Tatu kwetu sisi ina umuhimu mkubwa kwamba Watanzania miongoni mwetu ambao ni wabunifu wanaweza wakafanya jambo na kweli kabisa likaonekana kwamba linatatua tatizo fulani. Kwa hiyo tunaamua tunalileta hadharani. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, ni hatua uliochukua kwamba hawa watu wameanza miaka ya 80, lakini ni vizuri tukashirikishwa na taasisi zingine ili uwe mfano. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba sisi kama TBC tutaendelea na maeneo mengine kujaribu kuibua watu ambao wanaweza wakasaidia nchi yetu katika juhudi kama hizo ambazo zinatusaidia kwenye falsafa ya kujitegemea. Nashukuru.
kabisa? Unataka wafanye nini hawa TANESCO na wengine na serikali ifanye nini ili kusudi mambo yako ufanikiwe vizuri?
Kwa kweli pale nilipo ni nje kidogo ya mji, na nilienda kutafuta site ambayo kwamba hakika pale nitaanzisha shule ya ufundi, ambapo wenzangu mikoa yote mitatu ile ina maporomoko mengi. Kwa hiyo tutajifunza kutengeneza pampu, tutajifunza kutengeneza visu vya kukatia chai, tutajifunza kutengeneza ili vitu hivi visitoke China, vile vinatoka China. Kwa hiyo serikali, ombi langu ni tu hawa TANESCO wakija kuja kuniongezea umeme kidogo tu angalau nipate, kwa sababu sasa hivi nazalisha kilowati 28. Kilowati 28 nimefunga mashine ya kusaga na kukoboa. Alafu nyingine natumia karakana. Nilitengeneza mashine fulani ya kukunja bomba, Wajerumani wakaniongezea mtambo fulani la kunja mabomba yale, lakini yale sipati kazi za kutengeneza mimi kwa sababu tayari leo alishaingia kufanya umeme vijijini ulifikiri. Kwa hiyo tunakunja yale mabomba labda kwa ajili ya kuendeshea mashine za kusaka. Kwa hiyo pale kiwe kituo kama cha mafunzo ya kufundishia vijana, sababu mwenyewe saizi umri umekwenda kwenda.
Kwa hiyo unataka kiwe kituo cha kufundisha vijana au unataka utengeneze umeme mwingi zaidi ya kilowatts hizo 28 ili kusudi uuze?
Ndio.
Sasa ndio nauliza kipi? Kwa sababu kama ni mafunzo tutawaambia wanaohusika wanaanzisha chuo na wewe hutaruhusiwa kufundisha. Ninachouliza katika hii career yako uliyoianzisha, umesema ulianza na volts sijui 6, baadaye volts 12, sasa mpaka kwenye kilovolts 28, na hujasaidiwa na TANESCO, hujasaidiwa na chochote, hujasaidiwa na serikali, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na unatumia umeme wa maporomoko, maji yanaporomoka yanayotolewa na Mungu yanakuja kwako, yanazungusha mitambo yako, unatoa kilovolts 28.
Ndio. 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 28.
Ndio nilikuwa nauliza, unataka serikali ifanye nini hapo?
Niongezee kujenga ule mtaro na kuongeza zifikie kilowati 400 angalau hata wenzangu ingie. TANESCO na wenyewe wakigaidi unaweza ukachukua.
Ule mtaro unafikiri unaweza ukagharimu kiasi gani?
Sio mtaalamu sana, lazima kuna mida saa 7 mwaka 76 ndio nimeanza shule ya msingi.
Kwani huo mtaro si uliujenga wewe?
Asijaujenga, haujajengwa tangia 98.
Kwa hiyo ulikuwepo tu naturally.
Nature ya maji yanapita nature tangia 98 mpaka leo hii.
Kwa hiyo umetega mitambo yako tu inatoa 28 kilowatts.
Ndio. Kilowatt. Ndio.
Haya, wewe Jairo, unataka serikali kusaidia nini? Huyu mwenzako ameshasema isaidie serikali kujenga ule mtaro.
Mimi nachoomba pale kwa